وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ونتبنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha katika Qur'ani kupitia hii sura tunayosoma kwamba chochote ni muhimu upate dalili ya kuonyesha kwamba hichi kina mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote. Na leo henda kule kutaka dalili, kukatakiwa dalili. Unajua matatizo tulionayo ulimwengu wa sasa ni watu kukwambia nipe dalili kwa mtume amefanya, na wewe nipe dalili kwa mtume amekataza. Basi dalili kwa dalili. Unajua anayekuja kukwambia ataka dalili, na wewe una haki ya kumwambia na wewe nipe dalili. Yeye atakupa dalili, lakini akwambia mtume amesema na kila muhdathatin bid'a, kila kitakachozuliwa ni kila au ni kile kipinganacho na sharia. Leo hakuna mmoja anaweza kuleta dalili kwa swala tahajjud usiku mtume aliswali, hakuna hata mmoja. Lakini kumbe Muislamu atakwenda kuswali tahajjud usiku bid'a huko, lakini akupe dalili hata dhaifu. Mtume aliswali msikiti fulani, kwamba msikiti Quba, Qiblatain, tena msikiti alikuwa katika Mtume. Je, aliswali Masjid Haram, Masjid Nabawi? Je, aliswali Qiblatain? Je, aliswali au dalili? Sio dalili, sio kila kitu unaona kwa dalili, hakusema na dalili. Kila linalotanguana na sharia, kila linalopingana na sharia, sio kila mara kufanya mtume, ila mambo mengi mtayaona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falamma jaa Musa biayatina bayyinatin, kwamba kwanza ujue hakuna la Mungu ila liko wazi, hakuna la Mungu ila liko wazi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwambiaje, alhalalu bayyinu wal haramu, kwa sababu kwa Mungu hafichifichi, lakini wa bainahuma umuru mushtabihati la ya'lamuhunna kathirun minan nas, lakini hakuna halali ati iko imefichwa fichwa au haramu. Haramu bayin ni kwa wazi, halal bayin ni kwa wazi. Mungu hafichifichi, inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Mungu haogopi jambo la haki, Mungu atatoa, Mungu ataelezea. Sasa kwambia walamma jaahum Musa, Biayatina, Musa alipowamjia Firauni na aya zetu, dalili ya kuonyesha kwamba hakuna Mungu ila yeye, hakuna halali ila alohalalisha yeye, hakuna haramu ila aloharamisha yeye. Bayinati, ziko wazi. Qalu ma hadha illa sihrun muftara, huu ni uganga umezulia. Kwani kuna uganga ulioteremka kitabu kwa nyumba ya Adam? Uganga ni kitu muftara, lakini zingine hata sisi Waswahili kwambia wewe si warongo. Sasa kuna urongo unaua. Urongo kawaida lazima uzue. Unajua kuzua? Sisi Mombasa ndio hiyo kuzua. Uzusha. Uzusha. Ashazusha urongo, sio? Asli urongo wa kuzusha. Hakuna urongo wa kweli. Urongo siku zote ni kitu kizushi, lakini sasa ukitaka kukisifu ile kitu kwa sifa yake ndio itakuwa namna hiyo. Ma hadha illa sihrun muftara, mimi sikubali. Hayakuwa haya uliotuletea wewe Musa ila ni uganga unaozusha. Maanake uganga usiozusha ni uganga ambao kwamba Mungu ameweka ni uzi, hakuna. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin. Unaona, na hii ni faida wengine huiweka kwamba lau kana khairan la sabakuna ilayhi, lau ingekuwa haya mambo mema basi masahaba wangefanya. Sasa mimi nikuulize, ingekuwa tahajjud ni jambo jema, masahaba wangeacha ya kuinuka msikitini, ya kuinuka kwenda kusali tahajjud? Mimi sipingi, mimi nahimiza, alhamdulillah, neema si wewe ukiingia mtaani saa 7 utakuta mashallah, utafikiri kumekuja barabara ya Kiyama, kila mwaka kila msikitini tena vijana wadogo sijui tena hakuna haja kudhania na mabaya. Alhamdulillah, ni kheri, jambo zuri sana hima, ingawa msikiti wa tahajjud yao kutoka kwa swala ya alfajiri, sijui leo unafanya tahajjud wako wapi? Hili ndio tatizo. Na wakati wa swala tahajjud imejaa, wakati wa swala alfajiri imekuwa tahajjud ni bora kuliko swala kinyume. Afadhali ulale uinuke alfajiri kuliko kuinuka tahajjud ulale alfajiri. Ule mmoja alimuuliza shekhe, "Shekhe, nini maana ya baraka? Mungu kukubarikia." Akamwambia, Mungu kukubarikia ni kuwa wewe uzaa kidogo lakini una wingi, na mwendani wako uzaa wingi lakini ana kidogo. Kivipi? Akamwambia naam. Akamuuliza, mbwa na ng'ombe anayozaa sana? Mbwa ni mbwa, jibwa, majibwa madogo, Kiswahili hapo, madogo na mang'ombe makati, sio kao na makao, kati ni paka na makao na mang'ombe azao sana nani? Jibwa, si ndio? Si tu jibwa na ng'ombe wanaopindwa ng'ombe, lakini wewe utaona mbwa ni wingi kuliko ng'ombe? Hakuna mbwa azaa kwa mtoto mmoja. Mbwa huzaa kwa kadri ya matiti alionayo, yale matiti yale, akiwa na matiti 12 atazaa na 12, akiwa na matiti 8 atazaa nane, kwa kadri ya matiti. Wewe na pengine wewe maisha yako waona ng'ombe kuzaa paka, pengine unaweza kusikia tu, lakini kuna ng'ombe ana watoto wawili na siku ukimuona ukanena ng'ombe akijui. Lakini angalia, Mungu amejalia hawa huzaa kidogo, hawa huvindwa, lakini wako wengi. Hii ndio baraka. Baraka ni kwa Mungu anakupa kidogo, lakini hakimaliziki. Na ukiwa huna baraka ukiwa sasa, akawaambia, mwajua kwa nini Mungu akawabarikia hao wengine, Mungu asimbarikie? Asema mbwa ungeshauri alfajiri sasa wale mbwa wao wasikilize kwa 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 kwa, lakini alfajiri usikii mbwa alfajiri, ndio mbwa alfajiri ndio time yake ya kulala. Waende tena hata atakayeinuka hapo ndio basi mpaka mtalala. Ogopa kulala lala alfajiri.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Fatima, elewa, yule mwenye kuhuisha baada ya alfajiri ni haraka kupata riziki mimman yajubu al-ardha, kuliko anayetembea ardhini kote. Na ndio Waswahili wakakwambia gula la alfajiri lina baraka, lengo la asubuhi mapema huwa lina baraka. Na ndio kaona wazee wetu zamani walikuwa hawalali, hata kama hana la maana watakwenda kunywa kahawa tu apige muziki. Almuhimu asilale pale, nakwambia wewe si wakati wa kulala. Sasa wakati wa kulala kwa sababu mzuri kuna kutafuta dua kwa shiraki aye, almuhimu asilale, ndio maskani ya kahawa. Ndio hakuna zile maskani ya kahawa. Bila kwa watu ni zaidi na nani nazo wamekufa kama nazo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kitu mtu akitaka kukipinga, saa ingine humtegemeza kwa wazazi. Na wazazi wetu kwa hawana, si lazima wazazi wetu wawe wana kweli, wala si lazima wazazi wetu kwa hawana kwa masiku yetu. Kweli huduma ni vipi? Ni kweli, lakini haimaanishi. Na ndio kaona kwenye Qur'ani haikuja jambo la kutegemeza kwa wazazi kwa aina moja, imekuja inna wajadna abaana alfaina abaana. Unaona, imekuja kwa maelezo sampuli sampuli. Kuna mambo tunayakuta wazazi hatujui hoja zao, lakini kuna mambo tunayakuta wazazi na tunajua hoja zao. Haya ndio muhimu zaidi. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin. Haya, huyu ni Firauni azungumza na mengi, na wewe Musa akwambiaje? Qala Musa. Na hapa sasa muhimu sana, lao Waislamu kwa tofauti ya madhehebu yao, lao Waislamu kwa tofauti ya madhehebu yao, tungechukua hii aya tu tukaiweka mbele ya macho yetu, tungeishi vizuri sana. Aya gani? Musa yazungumza na Firauni. Musa sikuwa hajui msimamo wake, Musa anaujua msimamo wake vizuri. Musa sikuwa hajui msimamo wa Firauni, Musa anaujua msimamo wa Firauni vizuri sana. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kutufundisha, hata kama wewe uko kwenye haki, usimtakie mwenzako mabaya. Hata kama wewe wajua enda peponi, usimpeleke mwenzako pabaya. Mpe nafasi na mwenzako akae aweze kufikiria, usimkatie tu. Oh, nyinyi ndio watu wa motoni, nyinyi ndio watu wa basi khalas, watu nao ni vipi? Sikiza, si Firauni amkwambia Musa, ameshampa msimamo. Haya ni uganga, haya hakuna, si hakuna cha Mungu hata kimoja. Haya ndio kwa kiganga. Lakini sikiliza Musa. Musa asema, waqala Musa. Musa naye akazungumza. Musa azungumza nini? Rabbi a'lamu biman jaa bil huda, wewe niambie utakalo, lakini Mola wangu ajua zaidi nani alikuja na kweli, ni mimi au sijui. Mungu hapa muhimu sana. Ukimwona mtu yuwamsingizia, yuwamtegemezea mwenzake au yamwambikiza mwendani wake moto, jua hii aya nafikiri haijasoma. Ili kwa Musa amwambie Firauni, wewe ndio motoni, lakini Musa amwambia hapa, Rabbi, Mola wangu a'lam, ajua zaidi, manake ni mimi au Mungu. Wakati kumwambia mtu kumwambia jambo, kumwambia Mungu ndo ajua zaidi, manake ushamkatia wewe, umeshakata kwamba wewe ndio ujuao. Sisi Kiswahili chengine pia huambiwa kwa mtu pala ukashindana na mtu hivi afi ni hivi, haya sawa, Mungu ndo anaijua zaidi, maana Mungu anaijua zaidi kwamba mimi sina uhakika ni mimi nilopata au ni wewe nilopata, lakini Mungu ndo ajuae zaidi kwa baina mimi na wewe nani alopata. Sasa Musa huyu ni mtume, ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, kuna shaka? Sio mimi na wewe.
Kwamba mimi namtetea shekhe langu na wewe mtetea shekhe lako, mimi natetea madhhabi yangu na wewe natetea madhhabi yako. Hakuna hata mmoja katika mimi na wewe mtume alinena wewe ndio uko sawa. Ni mimi hoja za shekhe langu labda nimezifuata, pengine hata si hoja, pengine hata si hoja. Kweli wale nao wamezidi sana wale. Mimi basi tu umesikia mtu akinena kina fulani wamezidi na wewe wamezidi. Ya kidogo hivi wamezidi hiyo. Wajua kuna watu kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, qaumun tubba, kazi yao kufuata basi. Sasa wewe fuata, lakini umfuatapo kinai napo sawa sawa, lakini usimtengeneze asifuata kwako kwa dhahabu wala hafai. Sijui mmenielewa hapo? Mimi angalia Imam Shafi aliwe na maneno mazuri sana, akasema rai, yani maoni yangu sawabu, iko sawa, lakini yahtamilu khata, yawezekana kuwa ni makosa. Mimi maoni yangu naona yako sawa, lakini yawezekana haya maoni yangu yakawa makosa. Wa rai ghairi khata, mimi mtazamo wangu maoni ya wenzangu nayaona ni makosa, lakini yahtamilu sawab, yawezekana kuwa ndio. Utajigamba tena hapo, utajivua tena hapo, utamkorofisha tena mtu hapo, utamkufurisha, yaani ufike hadi mpaka ukufurisha mtu. Wewe mwenyewe wakubali kwamba maoni yako yanaweza kuwa ni makosa, wewe mwenyewe wakubali maoni ya wenzako yanaweza kuwa ni khalas. Adabu sasa, nabaki na heshima. Musa atwambia, Mwenyezi Mungu atuelezea, waqala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda min indi. Mungu ndiye ajuao zaidi nani alikuja na uongofu, nani alikuja na ukweli kutoka kwake. Musa sio wewe, wale Firauni ndiye mtu wa Mungu. Inshallah sauti huwa kweli, maana mimi mwenyewe pia siipendi. Unaweza kuzungumza kama sasa Musa, Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, ametumilizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kisha tena yeye Nabii Allah Musa akamuomba, ya Rabbi, mimi wanijua uzungumzaji, sina ufasaha, sina utamu, elimu yangu ni yangu. Sasa nitumilizwa na nani? Ajua Musa alitumilizwa ni yeye na ndugu yake aitwaye nani? Harun. Na mwenyewe akasema huwa afsahu minni faarsilhu ma'a. Na Mungu akawatumiliza kazi yake ni kwa nani? Sasa ndipo tumilizwa kwa Firauni, ina maana hamujui kwa Firauni ndio kupoteza. Kiloji ya akhlaqia Musa, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun, Mungu amewatumiliza akawaambia, idhhaba ila firauna innahu fakul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika faarahu al-ayata al-kubra, natija fakadhaba thumma adbara fahashara, akaita na watu, natija faqala ana rabbukum. Lakini Musa amwambia, qala Musa, Musa una maneno gani? Rabbi yale Mungu unajua zaidi. Haya maelezo ni baada ya Musa Firauni kuyakataa maelezo kutoka kwa Mungu. Sengine mtu umemweleza na akakwambia nani yeye yuko motoni, yenye hasabu jahannam, yuko motoni, la ilaha illallah. Haya atakwambia chochote wewe ni kati ya angalia Firauni ashamwambia mimi najua wewe ni ndio ndugu yangu, wewe ndio gari yako ndio. Wewe wajua tabia ya mwanadamu, akijiona yeye waogopea, basi wanaona kila mtu mrongo kama ule Firauni alijua ya siku, ajua mia filmia mimi siku, na hakuna kitu mtu ambao kwamba ni kizito kumkanusha kama hisia ya moyo. Hisia ya moyo, jamani, hisia ya moyo ni mbaya. Maanake hisia ya moyo utamwona mtu yafanya, lakini akwambia mimi bwana nitakuwa, lakini haya mambo Hayakubaliki, hayakubaliki. Na mimi nitakupa dalili kwa Qur'ani. Kabla mwaka juzi tulikuwa tukielezea kisa cha Nabii Allah Yusuf, sawa sawa. Ule Nabii Allah Yusuf alitiwa jela. Nabii Allah Yusuf alitiwa jela, na sote tunajua jela, atiwa jela ni mtu gani? Mbaya. Sawa, ule ubaya ni wa kweli alifanya au alipatikwa ule ubaya, lakini hakuna mtu atakuja aambie bwana, wewe kwa mazuri uliofanya na mambo murwa murwa na mambo yani ya maendeleo, huna malipo ila tukupeleke wapi? Manake jela lazima ima kweli ulifanya baya au usingizio umefanya. Ni kweli si kweli hilo? Ule Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela, si Mwenyezi Mungu atuambia kwenye sura Yusuf, wadakhala maahu sijina fatayat. Kule jela alibahatika siku ya kuingia yeye na kuna vijana wawili waliingizwa. Kwa bahati wale vijana wako ndani ya jela. Wewe ukishakuingia na jela, kama wewe ulipopelekwa ukasema kumbe tuko wingi kwa mjuani, kuona huyu na huyu hapo sasa unaona mtoto wa darasa kumbe ndo kutoka jirani, mbona uko huku? Ikawa masala mengi yanakuzunguka ndani, lakini sasa kuna kitu kinaitwa moyo, hisia za moyo. Hisia za moyo zitakupa kwamba hii haiwezekani kwa amefanya lolote, lazima kuna kitu amesingiziwa ndo akafanya nini. Hii hakuna haja ya kukuelezea, moyo wako wakwambia. Na ndio kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kaida katika mambo yetu yote, akatwambia istafti kalba, mwisho hebu ulize moyo wako wa in aftauka, hata watu wakakupa fatwa hii kwa hebu kaa na moyo wako, ni kweli kweli haya zungumzayo Yusuf ni kweli? Moyo utakueleza kwa kiwa wewe ni mkweli. Sasa wale vijana, kadar Allah, Mungu alijalia kila mmoja akaota ndoto, si ndio? Walipoota ndoto ikawa wamewekwa sehemu moja na Yusuf, wakamwendea akamwambia, bwana, mimi ndoota kadhaa, mimi ndoota kadhaa, kwa hiyo twaomba utufasirie, inna naraka minal muhsinin, si twakuona wewe ni katika waja mja mwema tuna jela. Hata kama umetiwa jela, lakini hisia za moyo wetu hazikubali kwamba wewe ati ni mwongo. Ndani ya jela, ndani ya jela hawaku Yusuf hajaelezea story, lakini la, sisi hisia zetu hazikubali tena nyumbani. Huyo huyo Nabii Allah Yusuf, wakati walipokuwa sasa ni wakati wa kumchukua Binyamin ndugu yake, ni baba na baba, wakamtilia kile kipimo kwenye mzigo wake, wakamshika. Natija inatokea, walimwambia fakhudh ahadana makana, badala ya yeye huyo aloiba, huyo mwingine. Wajua sharia za wakati Nabii Musa na wale wametangulia, ukiiba kwangu nikikushika wewe ni mtumwa wangu, manake muungwana haibi. Muungwana wewe hukuiba, ile ni kwamba wewe ni tabia yako tabia ya nini? Ya kitumwa. Mtwana, ukimwona mtu ameiba ni mtwana. Lakini yote utafuta cheo cha kwenda kuingia ni kutaka kudhihirisha tu ile asili, ni kutaka kudhihirisha. Ndugu yangu, ukimwona mtu ameiba, chukua moja kwa moja. Haya mambo yao, kuna majina upeana tofauti tofauti, huyu akaitwa mwizi, huyu akaambiwa na scandal. Haya ni majina ya watu kubaguana tu. Akikonda maskini, akikonda waambiwa na ukimwi, tajiri akikonda waambiwa na sukari.
Haya maelezo ya kibinadamu, lakini kiukweli haibi muungwana. Mmoja alikuwa akiuza vitabu, akawa amevota barabarani labda uza vitabu vitabu vitabu, usiku enda zake. Jamaa akamuuliza, mbona vitabu usiku mtandawazi? Akasema asomaye haibi na aibaye asome. Ukimwona mtu ameiba jua hakusoma, alosoma haibi na aibaye hana nafasi ya kufanya nini, ya kusoma. Sasa mtu mwizi kuiba vitabu ataka kufanya nini? Mwizi anataka senti tu ya kuiba vitabu akufanya. Sasa aibaye asome, asomaye haibi. Sasa mwizi kawaida, unaona hukumu, angalia hukumu wao hawa, hii ni hukumu walijiamulia wao wenyewe. Wewe kwa nini ukaiba? Muungwana huiba? Muungwana huiba. Sasa mpaka ulipoiba kwamba wewe hata kama umezaliwa na baba na mama waungwana, na wewe una asili ya kitumwa. Ndio alikuwa khalas, moja kwa moja. Na ndio kuona kwenye Qur'ani hakutaja malipo, alisema man wujida fi rahlihi fajazauhu huwa jazau, malipo ni yale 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 tulizoea, ni yapi yale yale aiba. Wewe jipe jina utakalo, ukiiba wewe ni mtumwa, asili yako. Sawa, babako ni fulani, hatukatai, ni babako wa nasaba, lakini asili ya maumbile yako ya kitumwatumwa, wa ila muungwana haiji. Wewe kuwa baba na mama, baba mezalikana na Sayyidina Ali, mama mezalikana na Sayyidina Fatima. Ukiiba wewe ni nani? Mtumwa. Take usitake. Mtumwa nani? Ni mtumwa wewe mwenyewe, mtumwa wa maadili. Wa ila muungwana na utumwa katika maadili. Na ndio Sayyidina Abubakar akasemaje? Sayyidina Umar akasemaje? Abu Bakar sayyidana wa a'taka sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na amemwata bwana wetu. Bwana huwa huru aba huru wala mtumwa katika maadili ni Bilali, mtumwa katika muungwana katika maadili ni Sayyidina Bilali. Huyu Bilali akawa ni mtumwa katika mazingira, lakini kimaadili, kitabia ni muungwana namba one. Qala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda min indihi wa man takunu lahu aqibatu dar. Kawaida kwa Mwenyezi Mungu ni hivi, hivi ndio kawaida. Innahu, hakika amri na shani, muelewe Waislamu, la yuflihu dhalimun, anayefanya dhulma yoyote kwa Mungu hawezi kufaulu. Hakuna dhulma utatoboa kwa Mungu, na iko dhulma utatoboa katika maisha ya ulimwengu, lakini ni nadira. Wajua kutoboa ni nini? Kutoboa ni kuwa wewe una maisha mazuri yenye furaha. Siku moja Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, huyu ni sayyid, ni bwana katika tabiina, ni mwanachuoni tabiina. Wana tabaka ya walioishi na Mtume wa mtume nani? Na sahaba. Kila alomuona Mtume au alionekana na Mtume akamwamini, kwa sharti mbili: ima yeye alimuona Mtume akamwamini, au Mtume alimuona yeye, kwa sababu kuna wengine kwa togo watakamwona yeye tu, lakini wao walionekana na nani? Sijui umenifahamu hapa? Yoyote alomuona Mtume akamwamini, au alionekana na Mtume huyo mtu akamwamini Mtume, yeye hakumuona, lakini Mtume alimuona yeye, huyo falani sahaba. Alipokufa Mtume, kizazi kilozaliwa kwa baada ya kufa Mtume kilikiitwa tabiina. Poleni sana. Kizazi kilokuja baada ya Mtume kuondoka kilikiitwa tabiina. Sasa hichi kizazi ndio kilozaliwa kina Sayyidina Al-Hasan Al-Basri.
Walikutana na Sayyidina Ali bin Abi Talib na masahaba wengine, huyu lakini alikuwa ni mmoja katika, na ameita Hasan al-Basri kwa sababu kwao ni Basra. Waarabu zamani sana alikiitwa juzi tumeenda Kitui, pamoja mzee mmoja huitwa Mpate, wala hatoki Mpate. Mmoja wewe kwenu Mpate, akamwambia mimi kwenu Kiunga. Mbona uitwa Mpate? Akamwambia basi uko watu watambue, mkatofautishi baina. Ndio atakaye hoja ya wa hoja. Sasa kulikuwa kuna mmoja Mpate, sasa yeye kwa rafiki yake na yeye pia ameandikwa Mpate, na hana asili kabisa ya Mpate. Bao Kiunga aliwamu kama Kiunga na Pate baina al-mashriq wal maghrib, manake mtu Kiunga hawi Mpate na Mpate hawi Kiunga, hata kuoana pengine kati nadira kuwafikia, manake hawa wabara hawa wa kisiwani, fadhali Mpate na Msiwa imekutana wameingiana. Ala kulli hal. Sasa huyu Hasan al-Basri aliitwa Hasan al-Basri kwa sababu kwao ni Basra. Asema siku moja huyu alimkodisha hamali kama sisi tunavyomkodisha mzigo, kama bwana ni mwenyewe unipelekee nyumbani. Asema hamali kazi yake ni hamali, na huyu Hasan al-Basri mwanachuoni mcha Mungu, watu wamtegemea wakati wake. Asema wakati mimi amenibebea kumpelekea nyumbani mzigo, ndia nzima yosema astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah. Ule hamali yeye sio hamali wa kwetu wana nyimbo zinaimba wakasema nyimbo sijui nini sijui nini sijui sengine kwa nyimbo kama kama cha kwanza hajui kupata kwa sababu kazi yetu kazi yetu kusema nini ile kazi yetu, kupanda mlima kazi yetu, kupanda mlima kazi yetu, ndio namna hiyo kalasi hapa. Lakini wengine wana maneno machafu hapa, astaghfirullah. Sasa huyu muona Imam Mahamali katika maneno kuanzia zamani, kupanda mlima kuomba Mungu, kuomba Mungu kazi yetu, na kuomba Mungu, kuomba Mungu kazi yetu, kuomba Mungu kazi yetu. Ama amali hawa mahodari hawa hawakugombana na jaba hawa wajaba sasa ndio wamejipanga. Sasa huyu amali huyu alikuwa kazi yake astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah. Hasan al-Basri kishangaa huyu habari hana dua nyingine ila ni hivi tu. Kwa nini hata huyu astaghfirullah na alhamdulillah? Akamuuliza bwana, mpaka umefika nyumbani, bwana, mimi nataka kuuliza, kwa nini wewe huna dua nyingine ila astaghfirullah alhamdulillah? Asema mimi haya maisha yangu ndio ima kuna neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa, neema kama hiyo yastahili kwa nini kumshukuru? Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi tunaishi katika mambo mawili. Neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu yastahili mimi kumshukuru na ukasema alhamdulillah. Ni haba wewe unaweza kuibeba ile ni haba, ni haba kuweza kubeba, si haba, ni neema hiyo. Au kuna jambo ambalo kwamba mimi sijatekeleza haki yake kwa Mola wangu, nataka nahitaji nimwombe Mwenyezi Mungu ni msamaha kabla ya astaghfirullah. Ndio Hasan Basri akasema, yani hamali amekuwa ayo amwabudu zaidi kushinda mimi, ndivyo kujua huipokelea hata sijui astaghfirullah wala alhamdulillah. Sasa asema huyu Hasan al-Basri, wakati kama huo ndio mimi nilijua kipawa cha Mungu sikupewa saada, yaani sikupewa furaha. Kipawa kikubwa Mungu ni ukitaka kujua Mungu alikupa kipawa kikubwa upewe ukaridhia. Kuna kuridhia na kupata saada, yaani ukafurahi, mimi nimeridhia, Anamtaka Mwenyezi Mungu alikuwa na Mwenyezi Mungu hakuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatasala fatarda. Hakuna raha kama Mungu akikupa uridhike. Mungu amekupa kitu gani? Ridhia hiyo hali aliyokupa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Kitabu wa tajiri kuna ridhia hali aliyokupa Mwenyezi Mungu. Na mimi siku zote huambia hakuna jambo limkosa tajiri kama mtaka kusaidia kwa kuja asante. Ingawa haupati wewe, lakini ukitaka kumtesa tajiri wakati ataka kukusaidia mwambie asante, Mungu akubariki. Jamaa anajiomba ukitaka kumsaidia, yaani kama kwa asante ni hiyo unakwambia kwenda zako, lakini mtu ambaye kwa tajiri, hawa tajiri mtu mwenyewe hapendi kuogwa, tatizo patalalamika. Wanadamu kama tuna darasani, kila mtu anataka hiki, ataka hiki, ataka hiki. Waonaje Mungu akupokoje? Mungu anataka kuoa, wewe unataka Mungu akupe, kisha Mungu amekupa na usiombe, basi Mungu mwambie Mungu akupokoje. Kazi rahisi. Kwa hiyo kero la kuomba huwa kero, kadhalika kero la kutoomba pia huwa kero. Watu hawajui, waona mimi na ngapi kwa maskini siku hizi, mbona uniombi tena? Sasa yeye pia umtia dhiki bila pesa tajiri tena. Hao watu wameona mimi kwa maskini, bila hata shaka nazo maana. Mbona hata kuna mtu mmoja ni mtoto mwana mzao basi. Ya watu wametoka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia itakuja wakati wa malaika kuteremka hapa. Yaani kama mtu kumpata bwana mimi lazo sasa. Ah? Bila lazo. Unajua kwamba bwana tafadhali nashukuru kwa kutoa tafadhali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yafihi mali fawqa mali atakuwa hukumuni, yani mali hakuna atakao. Iliwahi kutoa kisa kama mkikumbuka, mfalme aliandika wasia. Sikia ni wasia mfalme, kuna watu kati kufikiria wasia yake. Alisema yule mfalme, mimi nikifa, mimi nitakapokufa fukuani la kaburi, lakini mkinifukua la kaburi nataka nitafute mtu aende akalale pale kaburini usiku mzima, kisha asubuhi siku ya pili ndio nitazika. Lakini la kaburi kama kuna mazigo yote kuna kaburini mambo ya kupate, kama kuna mazoa watu wakuingia wewe. Katika kitu ambacho hakipendezi si heshima ni kutoa kamasi mbele zako. Lakini kuna mtu mawili mmoja huko na nyumbani katoa isharudi tena. Sasa akaweka milioni 20, mtu alala usiku mmoja tu, lakini ndani ya nini? La kaburi, usiku mmoja tu alale milioni 20. Kila mmoja kama kuna la kaburini siku moja kama kafara nini. Sasa kuna mzee mmoja maskini, ana na familia yake, ana watoto, ana na mke, na huyu mzee ana mbuzi kule, mbuzi mbuzi kule tu, ana na kamba yake na shoka, kamba ya kukatia kuni, shoka la kukatia kuni na kamba ya kufunga kuni, vijana kuni kuuza, basi ana kingine. Amiliki vitu vitatu, vitu vitatu. Cha kwanza mbuzi, cha pili shoka, cha tatu kamba. Wale vijana wakamwambia, baba, tu uende ukalale bwana, kumbe watu hata ukienda labda utapata senti unataka kafikiria kwa labda tunataka kipato kwa maskini hapa hawana hawasomi, hasa pesa faida gani ya zaidi wakakalala akaenda kalala huku kubebwa askari kwa kando kuangalia atatoka, wakamwangalia mpaka alfajiri. Alfajiri wakaenda Mombasa, habari wale mfalme wale wakaja kumpa asante na kumpa ule bwana akitoka si ndio ndio jamaa shike ndio miskini afanya wake ndio ndio mpaka mchana mcho mlango akuingia tu ndio mpaka wakamshika taabani bwana unaona kama sina lolote mbona kimbia sana sitaki kusema kuna nini mtaka sitaki sitaki Kwa nini? Akisema mimi ule usiku mmoja malaika kunisimamia kuuzele kamba tu ndoa yake usiku mzima, nienda kwenye mwingine tosha, bado sio toka siku nzima kama ni kufunga nako malaika kuikamba kwa hiyo tokako kwa hiyo nimekana kwa hiyo masuala twende hivi ndio mpaka sasa ni Islam kana mtu bisa katika Mungu kwa jambo ni madharau na mchana kwa jambo ukimwona msango msimtie kabrini, malaika kabrini tazamu kwa Munkar na Nakir wakikuuliza barabara kuelezea masala maili matatu kwa kabrini kama masuala ni sasa sema mimi namiliki nguvu ngapi? Aje tuulizane kila mmoja mwenye hapa mwenye chama ni kama jibu. Huyo anakamba hana title, hana kiwanda, anakamba tu kufungia kitu anena maji usikumaliza, wewe duka, wewe gari, wewe nini, wewe simu smartphone, una miwani, una korosho. Kamba si amali. Watu walikuwa ana wazimu, lakini ni wazimu sisi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atusalimie salama. Naam, asema semaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waqala Firaunu ya innahu la yuflihu dhalimun, kwake Mwenyezi Mungu hakufaulu. Jamani, dhulma ni kitu kibaya, tunatakiwa tukiogope sana sana. Waqala Firaunu ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairu, wana ma alimtu lakum, sasa kwa Mungu hakuna, haimaanishi kukwambia wewe ndio hakuna. Hakuna ma alimtu lakum, ma alimtu lakum, mimi sijui kama ni min ilahin ghairu. Mimi najua kuna Mungu lakini nijua Mungu hivi tu, asikuwa kuna Mungu wote Mungu. Sasa Mungu wao ndio hakuna, lakini faauqid li ya Hamanu ala tin, nichomee matofali. Na tulieleza siku ile hikma ya kuchomea matofali ni ili mpate kutoa tabu ndefu. La'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min al-kadhibin. Hapa sasa ndo hatari, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastakbara. Hakuna kitu kibaya kama kiburi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza kuhusu kiburi, na hapa napenda tufahamiane vizuri jamanini, mambo si madhahiri. Usimwangalie mtu kama mtu ndio na kiburi, bali kila mmoja tujipime sisi wenyewe. Masahaba alikuja kwa Rasulullah, mmoja wetu apenda akivaa avae vizuri, kanzu nzuri, matching, kila mmoja apenda anavyo. Mwanamke apenda na hiyo ni imam bakhil au hajui, lakini mtu ana uwezo apenda avae smart. Ni kweli si kweli? Penda awe na saa nzuri, miwani nzuri, kofia nzuri, viatu vizuri. Ukimwona havai vizuri mawili, bakhili. Na kuna watu machembe, hata kula pia kuna kwa mpango, hata kwenda chooni tabia enda kwa mpango, maanake kwamba ukija sana utakula sana. Yaani shati ile mizani, ukimwona kula sana yeye amekwenda chooni sana, kidogo kidogo sasa kwenda chooni, lakini baada ya sasa ule bakhili hata chooni kwa mpango. Bakhili mtu mwovu, na ndio mpango wa bakhili. Bakhili hapendi na mtu, hapendi na watu, hapendi na pepo. Pepo pia haiwapendi mabakhili, manake pepo atakamtu afanye nini? Bakhili hata cha bure pia halitaki. Huona ubakhili mpaka cha bure, hadi atakwamba bure. Bakhili wana bakhili mpaka kwa afya yake. Hapa Marikiti kuna bwana mmoja bakhili kweli kweli, bakhili si Marikiti ya Mombasa, Marikiti tu. Siku moja jamaa amekuja akanunua vitu, shilingi zaanguka. Sasa ile kuna yale majiwe yale, kuwekwa yale majiwe mazito, kuchukuliwa mpaka kwa waita manispaa, lakini kama kuna kitu mpaka uagize.
Shilingi ikaingia ndani. Bakhili kuiona ni shilingi imeingia ndani, akazuma akapata na shilingi amekosa, shilingi akataona shilingi. Basi jamaa akamkimbia mai hainuki. Moya akamwambia dawa yake rahisi, unaona chumba kule kati cha kunguru kisha kainuka. Bwana akatoa kunguru la kitumba ameinuka kirumba kitumba kwa hapa
Wallahi bakili ni mtu mbaya, mtu mbaya sana. Na kuna watu mabakhili yake wao hawalishi familia yao, hatari. Usiwe bakhili. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Mwenyezi Mungu asema mtu akiwa bakhili hujibakhilisha yeye mwenyewe. Sasa wewe kufanya zuri wewe mwenyewe, wewe pesa wawekea nani? Kula raha, Waswahili kwambia raha jipe mwenyewe. Watoto Mungu atawapa zao, kazi yake sasa ukawekea wao sasa tabia ya kutumia tena ungekuwa na nafasi kisha kuna hekima kadhalika kwa hekima na hekima zao na jamaa sasa mtu amwekea akiba, jifanyie wewe mwenyewe. Mtu mmoja awaye mtoto wake akaeka wafikiri wafikiri jana kama watakupelekea sadaka kwipi, jipelekee mapema, usiweke kwa ajili ya wao, jiwekee wewe mwenyewe. Hawatakuwekea, hawatakuwekea, watapatia mwenyewe kutaka kama kuwataka utapata. Sasa bakhili ni kitu kibaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia wastakbar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu mwenye kiburi, ambaye Rasulullah, mtu apenda kuvaa vizuri, mtu ana nguo nzuri, mtu ana farasi nzuri, sasa atakuwa ana gari nzuri. Lakini Mungu amekupa uwezo, na mtu anakuwa kuna watu wale matajiri na kuna maprovu nini kwambia hii nzuri kwa makubwa na kuwekea nguo senti tele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kibri kwa maneno haya, al-kibru, ukitaka kujua kibri, akasema watu ni haki, ni wakati wajua hili ni haki utaikataa, hili ni haki lakini utaikataa, hiyo ndio kibri. Wa ghamtu nas, na kudharau watu, haifai kumdharau mtu. Katika mambo ambayo kwamba hatutakiwi kuwa nayo, waambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amefita mambo matano katika matano kwa ajili ya mambo matano. Sijui mnifahamu Kiswahili hapa. Mungu ameyafita mambo mangapi? Lakini haya matano yamefika kwenye mambo, lakini kufika kwenye haya matano kwa lengo la mambo matano. Mwenyezi Mungu ameificha Lailatul Qadr katika Ramadhani ili kila usiku tutakaokiona tuombe Mungu ndio wa ingekuwa watu kuna leo ndio leo siku yetu, haya basi hujui kwa kila siku leo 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 ili upate masiku yote. Lakini ingekuwa kazi rahisi jamanini, Lailatul Qadri fi 27 min Ramadhana khairun min alfi shahr. Kesho ni inna anzalnahu fi wama adraka ma Lailatul Qadri khairun, bas uko nini? Lailatul Qadri bas. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku ya Ijumaa kuna saa huiyafiki ila ukaomba dua, dawa ya kilimwengu, dawa ya akhira, ila utakapataliwa. Saa gani? Hakuna. Ili wewe kila saa katika saa za Ijumaa useme ndio hii lengo kupatiliza masaa yote ya Ijumaa. Kadhalika Mwenyezi Mungu ameficha ni ibada ipi ambayo kwamba wewe katika ibada ameficha radhi zake katika ibada. Radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani ila kwenye ibada, lakini ibada gani haijulikani, ili wewe usidharau ibada yoyote. Kila ibada pengine ndio hii itakuwa ni sababu ya kupata radhi za nani? Jambo la nne, Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake katika maasi. Hujui ni maasi gani unaweza kupata ikawa ndio sababu ya kupata hasira za nani? Kwa hiyo usidharau maasi yoyote. Kwa kila kama maasi yake ndio hii si kama wewe uambiwe bwana, haya kuna vijalumba vitatu, yaani ile kutoka kamari ile taua ipi lazima shabiki kama kila kimoja inawezekana kwa ndicho. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi hasira zangu nimeficha kwenye maasi yangu, ili tuepuke maasi yote. Shetani haya ikiyafanya ndio jambo la tano, ameficha uwali wake katika waja wake. Mungu hajasema mawali atakuwa ni fulani ni fulani. Mungu mtaua tu wali ili tusimdharau mtu kila mmoja kumwona jambalala au muonesha wali Shakur au muonesha wali Misbah au ndio wali makubwa wala so pia kila mwana wewe itakidi kwake yeye nani, utakuwa na kiburi moja hapo, utakuwa na kiburi. Pili, hakuna atakaye kwenda kuhesabiwa kwa nini umemdhania fulani tena, hakuna. Yaani mimi namdhania mtu huyu ndio katika mawalii wakubwa, Mungu anitie hesabuni kwa ajili ya hii, kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu umenitaka mimi nimdhanie kila mja wako mazuri. Si tumeambiwa tuonene mema au hamjui kama tumeambiwa hilo? Kuna tunaona mnawauliza kila mmoja jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo mawili huwezi kuyapata katika kheri zaidi ya hapo mawili, husnu dhanni billah wa husnu dhanni biibadillah, kumdhania Mola wako mazuri na kuwadhania waja wenzako mazuri. Na ndio kaona wale waja wema wakwambia, mimi nikimwona mja yofanya makosa, lakini kisha kuna mti pale akapita kwenye ule mti kuzunguka kiasi tu anazunguka ule mti, akitoka hapa na pili, mimi naanza kumdhani huyu wali min awliya Allah. Nini asema sijui baina ya kuzunguka ule mti alileta toba kiasi gani baina yake yeye na nani. Wajua kwa Mwenyezi Mungu sisi binadamu tumezoea kukosea sana mpaka kuomba msamaha sana. Kweli si kweli? Mwenyezi Mungu wangu lakini mwanadamu peke yako wewe utamwambia no, wacha takuangalia angalia, utakupa jibu lako. Kwa Mungu hakuna hilo. Kwani Mungu hakuhuru wewe mpaka akutukuze? Mungu aiwa huu kweli au amejileta kwa tatizo? Unajua Mungu apenda leo ndio upende kukwambia, lakini ayua basi, lakini unaona raha kwa kama kuambia Mungu hutaka kuonyesha malaika jumla na hawa si jumla na nini kuna zamani atajalu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Angalia ushakuona malaika ujana mbele ya Mungu huona raha. Wajua pale mbele yako Mungu huona raha mpaka Mungu hukao kwa malaika. Angalia, angalia ni ngoma yangu ya sasa. Malaika hakuna malaika yao. Ana rukuu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, akbar. Lakini hakuna malaika yao. Ndio tunaona hakuna kitu ambacho kwamba tumfurahisha Mwenyezi Mungu. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu akamtaja Mwenyezi Mungu yuko private akatoka na machozi. Ile chozi lina uzito na Mwenyezi Mungu, ile chozi lina uzito kwa Mwenyezi Mungu, ile chozi lina uzito kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona hasa haya masiku ya Ramadhani. Jitahidi kama hujawahi kutoka na chozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Fa in lam tabku fatabaki, kama huwezi kulia hii nize boycott, hebu kaa ukumbuke yale mabaya aliyofanya au kumbuka mema aliyotendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utalia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wastakbara huwa, walifanya kibri yeye Firauni na wale askari yake fil ardhi bighairi haq. Je, kiko kibri kwa haki? Mtu aweza kuwa na kibri kwa haki? Insha Allah taala kesho tukuelezee huwaje kufanya kibri kwa haki. Manake Mwenyezi Mungu asema wastakbara huwa wa bighairi, manake watu wanaofanya kibri kwa haki. Ikiwa ni Firauni na maaskari wake walifanya kibri bila ya haki, ina maana kuna watu waweza kufanya kibri kwa haki. Na ndio kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-kibru inda al-mutakabbirina sadaqa, kufanya kibri kwa mwenye kibri ni sadaka, lakini ni vipi? Sio mtu akupita yeye kwa namna hii na wewe kwa ni vipi? Kesho insha Allah taala Mungu la kheri atukushika mshafi min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una.